Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo katika shughuli yetu hii fupi ya kutoa taarifa ya serikali juu ya shughuli zinazofanywa na kampuni ya Masterlife Microfinance hapa Zanzibar. Nimelazimika kutoa taarifa rasmi kuhusiana na kadhia ya kampuni ya Masterlife Limited ambayo katika siku za karibuni imekuwa ikizungumzwa sana na wananchi hapa Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia vyanzo tofauti imepata taarifa ya kuwepo kwa kampuni inayoitwa Masterlife Microfinance Limited ambayo inaendesha shughuli za kifedha ikiwemo kupokea amana na kutoa mikopo kinyume na sheria na taratibu za nchi katika uendeshaji wa shughuli za aina hiyo. Kuanzia tarehe 4 Machi 2021, serikali ilizuia kampuni ya Masterlife Microfinance Limited kuendelea na shughuli zake zilizokuwa zikiendeshwa katika maeneo yafuatayo. Kwanza, ghorofa ya pili Mpirani katika jengo linalomilikiwa na shirika la bima. Pili, Chake Chake Pemba katika jengo la Al Salam Air. Tatu, Kiembe Samaki ofisi za Master Shop. Nne, Kisauni katika eneo la Hanuni Mtu. Tano, Nungwi ofisi za Masterlife zilizopo Tutani, na sita, maghala yaliyokodiwa na wamiliki wa kampuni katika maeneo ya Kisauni kwa Mchina na Mbuyu Mnene. Ndugu wananchi, serikali kupitia vyanzo tofauti kama nilivyosema ilipata taarifa ya uwepo wa kampuni hii ambayo inaendesha shughuli za kifedha kinyume na taratibu na sheria zilizowekwa. Kampuni ya Masterlife Microfinance Limited ilitumia nyaraka za usajili uliofanywa Tanzania Bara na wakala wa usajili wa biashara na leseni, yani BRELA. Aidha, kampuni ilisajiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika tawi la Kariakoo Dar es Salaam mnamo tarehe 29 Julai 2020 kuwa mlipa kodi mdogo ambaye atafanya biashara ya kufuga wanyama, kutengeneza na kusindika vyakula. Hata hivyo, kampuni hii haikufanya shughuli za biashara kwa upande wa Dar es Salaam. Kwa upande wa Zanzibar, kampuni ya Masterlife Microfinance ilitumia Certificate of Compliance ikiwa na dhamira na mantiki ya kuendesha biashara ya ufugaji wa wanyama, kutengeneza na kusindika vyakula, na sio biashara iliyokuwa ikiendeshwa na kampuni hii ya kukusanya fedha, yani deposit za watu. Baada ya utafiti uliofanywa na taasisi zinazohusiana na uendeshaji wa biashara za kifedha, imebainika kuwa kampuni ya Masterlife Microfinance Limited haikuwa na biashara inayotoa faida. Badala yake ilikuwa ikizungusha fedha hizo miongoni mwa wateja wake. Suala kama hili limeshajitokeza katika nchi nyingine duniani na vile vile kule Tanzania bara, yaani biashara ya upatu. Kimsingi biashara za aina hii huwa ni muflis toka mwanzo kutokana na madeni kuwa makubwa kuliko mali zilizopo kwenye mfumo. Mpango huu huongeza idadi ya wanachama kutokana na faida kubwa wanayopewa watu waliowekeza mwanzoni hadi kufikia mahali ambapo fedha inayotakiwa kulipwa kwa wateja wa mwanzo kuwa ni kubwa kuliko makusanyo kutokana na wateja wapya. Kwa maana nyingine, wakati wanaanza hawa kampuni hii ya microfinance ilikuwa inawapa wale wanaowekeza pesa zao 100% ya kile walichowekeza ndani ya miezi mitatu. Ukiweka shilingi milioni 1 unapata shilingi milioni 2 ndani ya miezi mitatu. Baada ya kuona kwamba watu wako wengi sasa wanaokuja kuwekeza fedha zao, wakashusha kile kiwango cha faida, badala yake, badala ya 100% wakawa wanatoa 50%, kwamba ukiweka milioni 1 unapata milioni 1.5 ndani ya miezi mitatu. Kupitia biashara hiyo, kampuni ya Masterlife Microfinance Limited imeleta mtafaruku mkubwa, ikizingatiwa kwamba hadi sasa imeshapokea Fedha za Kitanzania bilioni 38.5 ikiwa ni fedha za wananchi waliowekeza. Tunafahamu kuwa hali hii imeleta taharuki katika nchi yetu kwa vile wananchi walikuwa na matumaini makubwa ya biashara hii. Ndugu wananchi, naomba nieleze kwa muhtasari. Kampuni hii inatuhumiwa kutokuwa na vibali halali kisheria katika utekelezaji wa shughuli ambazo walikuwa wanazitekeleza. Kwa maana nyingine ni kwamba kampuni hii imesajiliwa kwa madhumuni ya kufanya kazi tofauti na wanachokifanya. Unapokuwa unachukua fedha za watu kama deposit, kama dhamana, unalazimika kuwa na kibali cha Benki Kuu ya Tanzania, jambo ambalo wao hakuwa nalo, na hata walivyoenda kuomba usajili hawakusema kwamba watakuwa wanachukua fedha za watu. Ndugu wananchi, serikali inafahamu machungu na taharuki iliyopo kwa wananchi juu ya swala hili, hivyo katika jitihada za kuokoa na kutafuta haki zao, serikali imeshakamata jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 4.79 ambazo zilikamatwa katika maeneo mbalimbali ya mmiliki ikiwemo akaunti za benki zinazomilikiwa na kampuni tofauti ambazo wamiliki wa kampuni ya Masterlife wamewekeza. Aidha, serikali imeshakamata magari ya kifahari, viwanja na nyumba na baadhi na bidhaa ambazo ziko chini ya umiliki binafsi wa wamiliki wa kampuni ya Masterlife. Ndugu wananchi, naomba kuwasihi wananchi kuwa waangalifu na kuepuka kujiingiza katika biashara za aina hii. Serikali inaendelea na uchunguzi na ufuatiliaji wa kampuni ama taasisi zinazojihusisha na biashara zisizofuata utaratibu ambao husababisha madhara ya kiuchumi kwa serikali na wananchi wake. Aidha, nachukua fursa hii kuwasihi wananchi kwa kipindi hiki ambacho serikali inaendelea na uchunguzi kuwa wastahamilivu na kutoa mashirikiano kwa vyombo vya dola kadri itakavyohitajika. Nawaomba pia muifahamu nia ya serikali kwamba inahakikisha haki za wananchi waliowekeza zitalindwa kadri itakavyowezekana kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Kwa maana nyingine, kinachofanyika sasa hivi ni kuweza kutafuta fedha zilizochangwa, kukamata mali za wahusika ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kwa hivyo katika kipindi hiki tunawaomba watu wawe wavumilivu ili juhudi zinazofanywa na serikali hatimaye vyombo vya sheria viweze kukabidhiwa swala hili kwa ajili ya kufuata taratibu rasmi za kisheria. Leo ilikuwa nitoe taarifa hii kwa umma na nichukue fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari mliokuweko hapa. Kupitia kwenu nitaomba taarifa hizi ziwafikie wananchi. Asanteni sana na nitakuwa tayari kupokea maswali.